Yep, alright, kwenye video itakayofuatia hivi karibuni ni video ambayo inaonyesha mandhari ya Mlima Ndololo. Mlima Ndololo unapatikana Mahenge, wilaya ya Ulanga, mkoani Morogoro. Angalia mandhari hizo. Hizo ni baadhi tu ya picha, lakini utakwenda kuona video namna Ndololo ilivyo na Mahenge jinsi ilivyo. Angalia mandhari, kula chuma hicho, angalia mandhari hiyo. Ifakara unaiona kwa chini, lakini yenyewe iko juu. Okay. Kwa hiyo tunaacha wilaya ya Kilombero tunaenda wilaya ya Ulanga. Hawa vijana waliamua kufanya utalii wa ndani na pamoja kufanya mazoezi. Kula chuma hicho, stay tuned.
Vijana wanajiandaa kusema. Hapa panaitwa Chikuti, ndio tunaanza kupandisha Ndololo. Leo tuko na Nancy.
Inaisha hiyo. Inaisha hiyo.
Kweli Ifakara keki inaisha.
Inaisha hiyo.
Ndololo kilomita nyingi, shauri yenu.
Wakimimina. Jamaa kurekodi.
Maji, hey, maji. Yaani mwenye maji.
Maji check.
Kuna maji. Strava, kuna korosho. Keki.
Tumesahau bwana.
Nimesahau.
Tumekuja
Jamani wenzenu, leo tumeamua twende Ndololo Mahenge. Mdogo mdogo. Mama keki naye yupo. Huyu alitembea mpaka Mavimba.
Amesahau mahali kodi, amesema atarudia kama. Mpaka nitaka kusema irudiwe. Yote ya video picha. Video picha.
Si hapa napata na picha. Wewe.
Aloha.
Jamani.
Ndololo moja hiyo.
Hapo akina mama wapende kufanya mazoezi jamani.
Imeisha.
Hawakuoni unafanya mazoezi unapandisha Ndololo jamani.
Imeisha hiyo. Mbona kama kilomita 2? Kwa hiyo bado 10.
Kilomita 2. Subiri. Hii miamba moto na mamba tabaka. Hii. Mazoezi. Mama Ifakara amesema yeye anataka kwenda Mahenge. Ila chuma kimepata moto. Ndololo hii.
Hongera kwa mazoezi.
Haya bwana, asante. Jamani, yani tunapewa kudos. Tunapewa kudos. Hongera kama zoezi. Halo, mama, vyuma vimeumana. Huku unaenda wapi? Eh?
Ndololo moja hiyo imeisha.
Wapi? Haya, imemaliza.
Mahenge hiyo imeisha.
Hii ndo raha ya mazoezi jamani. Tunaenda zetu Mahenge. Hatuna muda. Haya. Halo, mandhari yake ni nzuri. Eh? Wapi tunaenda?
Mahenge moja.
Tulipokubaliana. Mbona begi hujabeba? Yaani mabegi yote umenibebesha mimi. Eh? Halo.
Jaribuni is amazing.
Jamani. Tunatoka Chikuti tunakwenda Mahenge juu.
Mahenge moja hiyo.
Ndio tunapanda hivyo. Hiyo unapanda kuingia Kilimanjaro Marathon. Maziwa yawe matembezi yawe vizuri. Kwa mzee begi letu na uzito wake. Tunapandisha. Sawa.
Amazing one. 5 seconds.
Wazee wa Tigo.
Alikuwa rekodi.
Kwa pale huyu alikuwa na sawa.
Uhakika hapo.
Kuna klabu huko juu kidogo tukapate mvinyo.
Ndololo moja hiyo imeisha, hiyo imeisha hiyo. Tumemaliza.
Ndololo kimeisha, tunaenda Mahenge.
Watu wapo Ndololo leo.
Mimi na mama Ifakara Keki tunaenda Mavimba. Sasa kama unajua Mavimba au haufahamu ndo utafahamu. Tunapenda mazoezi ndo ulevi wetu. Sasa tutafanyaje jamani? Mavimba kwa mguu kwenda na kurudi.
Ui.
Nyie endeleeni kulala, ila tunawakilisha Moro Runners na Ifakara Pacers bila kusahau.
Hatari.
Tunakaribia Minepa. Naweza kaona kama ni uchizi, lakini sasa tutafanyaje jamani? Tumeamua mazoezi, train harder.
Chuma kimepata moto.
Wow. From Ifakara to Mavimba sio mchezo eh? Madam haujachoka?
Kwa nini nimeamua kutengeneza hizi video kuonyesha uzuri ambao tulionao? Hii ni kukupa motisha na kujitangaza zaidi, na kitu kingine sio kujitangaza tu, ni kuonyesha kwamba utalii ndani sio lazima utumie pesa nyingi sana. Just mind akili yako ulivyoweka. Shauri usiendelee kukaa sehemu moja, kaa au tembea sehemu tofauti tofauti. Kwenye safari ya Mahenge tumejifunza vitu vingi sana. Kwanza kuna hewa nzuri. Cha pili kuna mlima mrefu, yaani zile kona shie ukienda kuziangalia we mwenyewe utaona maajabu. Lakini pia tumeona Mahenge yote. Sasa tumeona mji wa Ifakara ukiwa njiani kula miwa. Tumekutana na wakali maparachichi, madafu. Unaona ni takriban huo mlima kutoka hapo mpaka una kilomita kama 12 kutoka chini. Kwa nini usichukue muda uweze ukatembelea sehemu yoyote, sio mpaka Mahenge. Mimi nao marafiki zangu naotuona tulikuwa tunapanga baada ya wiki tumemaliza kazi, kuliko kwenda kufanya vitu vingine, pesa zetu tulikuwa tunazitumia kwenda kutembea, na nauli ni sijui 6,000, unashukia hapo chini, pandisha huo mlima ni kilomita kama 12, lakini tuli experience baridi shuka chini Ifakara na joto sana, pandisha kwenye hivi vilele vya mlima Ndololo, kona zake se fresh air unayoipata sio ya nchi hii. Lakini pia ni sehemu ambayo imejaa matunda, vyakula kwa wingi. Si unajua Morogoro ilivyobarikiwa. Na wewe sasa ninakuhamasisha ujaribu kufanya utalii wa ndani. Utalii wa ndani utakapoufanya utafaida na kwa watu wengine. Hakika mimi na crew yangu ile uliyoiona tulienjoy sana. Wale ni mabesti kabisa, yani wa mazoezi. Tunaondoka tunasema sasa hivi tutakwenda sehemu fulani, then tunaenda tunaangalia mazingira tofauti tofauti. Aisee, ninakusihi sana siku moja utembelee mlima huu wa Ndololo ukajionee jinsi magari yanavyopandisha. Ni mpando mkubwa na wenye kona nyingi, lakini it's just and a very beautiful one. Utajuta ukienda, hauwezi kujuta kabisa, utafurahi, utakuwa ni mwenye nguvu.
Fikra tofauti,
Kwamba kuna maeneo tofauti. Hatuwezi kui Tanzania yetu leo kama
kumbuka kwamba mkoa wa Morogoro ni
kubwa
kwa upili Tanzania, okay. Ya, na kama sijakosea, ambao Tabora ndio miongoni mwao.
Karibu Morogoro,
Karibu Mahenge, utembelee na vitongoji vyake. Mimi kama mhamasishaji na mtu wa kufanya exploration
ndani, mimi ni mtalii wa
ndani, na wenzangu ni watalii wa ndani, lakini humo ndani tunafanya mazoezi. Sisi tunasema tia chumvi funika. Yes, tia chumvi funika. Msemaji wa familia.